Mwanasoka anayecheza klabu ya TP Mazembe Mbwana Samatta amewakumbusha wachezaji wa Tanzania kucheza soka kwa kuweka nia ya kutoka nje ya nchi, ambapo huku mbali ya kulipwa vizuri vitakuwa msaada mkubwa kwa timu za taifa. Samatta amebainisha endapo timu ya taifa itakuwa na wachezaji wengi wanaocheza soka nje ya nchi, timu hiyo itazidi kupata nguvu kubwa kutokana na uwezo watakaokuwa nao, tofauti na kucheza ligi ya nyumbani. Taarifa iliyoandaliwa na mwanamichezo wetu Jacob Marcus inasomwa na Festus Lango.
Samatta, mfungaji wa bao la kusawazisha kati ya Taifa Stars na Malawi mpambano uliopigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, amesema mara nyingi timu ya Taifa Stars inashindwa na timu pinzani inazokutana nazo kutokana na kuzidiwa kiufundi. Amebainisha katika mchezo wa Malawi, pamoja na kutawala mchezo huo kwa kiasi kikubwa, lakini wapinzani wao wana wachezaji wengi wanaocheza soka la kulipwa nje ya Malawi, hali ambayo imekuwa msaada kwa timu yao.
Nadhani changamoto zangu mimi zinaweza kuchangia wao wakapenda kucheza nje, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinajionyesha, sio lazima mimi nivionyeshe. Kuna vitu ambavyo vinajionyesha, inaweza kukufanya wewe kama binadamu ukapenda mafanikio ya mtu mwingine na ikakusaidia wewe, ukakupa hali ya wewe kwenda kutafuta zaidi.
Katika mchezo huo Taifa Stars ilazimika kupata bao la dakika za lala salama baada ya kutanguliwa na wapinzani wao mwanzoni mwa mchezo, mfungaji akiwa ni Esau Kanyenda. Kocha wa timu ya Malawi Young Chimodzi amesema amepata matokeo hayo ya sare kutokana na kutocheza michuano yote tangu Novemba mwaka jana, na ametumia mchezo huo kuwapa nafasi wachezaji chipukizi.
You need to be playing most of the time so that at least you have coordination and you have the players knowing each other. So this is our first game after 3 months, but we still feel that we have confidence that we're going to have a good side.
Katika mchezo huo wa kimataifa wa kujipima uweo, mashabiki wa soka walionyesha kuhamasika kutokana na kufurika kwa wingi dimbani CCM Kirumba, huku muda mwingi wakishangilia timu ya Taifa Stars. Taifa Stars licha ya kutanguliwa kufungwa, lakini walionyesha soka nzuri kushambulia, ingawa walionekana kukosa mbinu za kupenya kwenye ngome ya Malawi waliocheza kwa utulivu na kujiamini. Baada ya mchezo huo, timu ya Taifa Stars itaingia kambini mara baada ya ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania bara kumalizika Mei 9 mwaka huu, kujiandaa na michuano mwalikwa ya COSAFA itakayofanyika Afrika Kusini katikati ya mwezi huo. Festus Lango, Star TV, Mwanza.